Na Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi na neema ya pekee katika jioni ya leo ili kuweza kutoa sehemu ya shuhuda za maisha ya watu wa Mungu, ambazo kupitia shuhuda hizi matumaini yetu ni kwamba watu wengi wataweza kufunguliwa na kujua habari za Kristo ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Na kabla ya shuhuda hizi, niombe ndugu yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, twende mbele za Bwana kwa maombi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, Mungu mwenye nguvu uishie milele, sante kwa namna ambavyo watumishi wako hawa leo wanatumika kwa namna hii kwa kupitia shuhuda hizi, ili Mungu iwe ushahidi kwa wengine ambao wanatumika na waliowahi kutumika, lakini pia iwe njia mojawapo ya kuwaimarisha katika safari ya imani. Anza pamoja nasi katika shuhuda hizi, jina lako lionekane katikati ya watu wa Mungu, nasi tuendelee kuliinua jina lako na kulitukuza leo na siku zote. Amen. Wapendwa watazamaji, majina yangu naitwa Mchungaji Johansen Mutalemwa Stanislaus, inayetumika katika usharika wa Kanyinya, mahali ambapo nimekutana na Mungu kwa namna ya pekee sana na ndugu zangu hawa ambao niko pamoja nao. Adui alikuwa anawatumia katika ulimwengu wa giza katika siku zilizopita, lakini kwa sababu ya Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha, amewatoa huko na leo hii wanaendelea kumtukuza Mungu. Karibuni ndugu zangu, mjitambulishe, na baada ya kujitambulisha utaeleza kile ambacho ulimwengu wa giza ulikuwa unakutumia na kwa sasa ukoje na ilikuwaje mpaka ukaokoka hatimaye ukaanza kumtangaza Kristo. Karibu.
Kabisa namshukuru Mungu aliyetuwezesha tukawepo katikati hapa kwa sababu ya kutupa nafasi Mungu tukatoa ushuhuda. Kweli ninasimama mbele za Mungu kutoa ushuhuda huu jinsi Mungu anavyoendelea kutupigania kila wakati. Mimi na kwa majina nilikuwa naitwa Marko, nikamtumikia shetani kwa kipindi kingi, lakini kipindi kile nilianza kwa kuuguza mke. Baada ya kuuguza nikaenda kwa waganga wa kienyeji. Baada ya pale nikaungamanisha, nikakutana nina majini, nikaanza kutumikia majini. Kweli nimetumikia majini kwa muda mwingi, nikatumika kwa wakati, nikaanza kutengeneza madhabahu ya kimajini, nikatengeneza madhabahu ndani mwa chumba, nikajenga nyaruju, nikafuga kondoo paka tatu, ambazo hizo paka nilikuwa zinatumika kwa wakati kuenda kuwavuruga wale ambao walikuwa wananishambulia. Lakini vile vile yale majini yalipotengamaa yalikuwa majini, yalikuwa mabinti 12. Basi nikaamua kuyatumikia, nikaenda kwa mganga wa kienyeji, akasema kwamba una majini unabidi uanze kutengeneza ili ule ugonjwa mke wako hawezi kuwa mzima, ili utoke kwenye magonjwa ni lazima uyapokee haya majini. Kweli na mimi katika siku zile nikakubali kutumikia majini ya kibiashara, nayo majini yakaniahidi kwamba itaniwezesha. Nami wakati ule nikafurahia, nikawa na furaha kubwa, nikaanza kutumikia majini. Baada ya kutumikia majini, baada ya siku kadhaa, basi wakanipa mtihani wa kuanza kuendelea katika kibiashara wa majini. Nikapata kipindi kile nikatengeneza duka, wakaniambia kwamba katika ndani ya wiki hii hautauza. Ilikuwa siku ya Ijumaa kwa sababu tunagulio pale gulioni. Sasa utapeleka biashara lakini hautauza. Labda utamuuzia mwanamke mmoja ambaye atachukua sabuni tatu, mbili. Na zile sabuni zilikuwa zinaitwa za kibuyu, zilikuwa zinanunua shilingi 300 300 kipindi kile, na yule mwanamke atakuwa na mbeba mtoto. Kwa hiyo hautauza ili uone kwamba sisi tunaanza kazi. Kweli siku ile ilipotimika asubuhi nikaenda gulioni kama kawaida yangu. Kweli sikuuza, labda niliuza ile mama tu, nikatoka nikarudi.
Leo ulikuwa mtihani wa kwanza.